Ruto amemsukumia mkuu wa Equity motoni kuhusu shilingi bilioni 15. Afisa mkuu mtendaji wa benki wa Equity James Mwangi atafika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa Jumatano Agosti 25 kuweka wazi kilichojiri kati yake na Mturuki huyo. Sikiliza. James Mwangi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa benki ya Equity anatazamiwa kujibu maswali saba kuhusu namna swahiba Mturuki wa naibu rais William Ruto alipokea mkopo wa shilingi bilioni 15 kutoka kwa benki hiyo. Ruto alifichua kuwa Harun alipokea pesa hizo ili kujenga kiwanda cha kutengeneza chanjo nchini Uganda. Afisa mkuu mtendaji huyo James Mwangi ameagizwa kufika mbele ya kamati hiyo ili kueleza kinagaubaga ni vipi swahiba Mturuki wa naibu rais William Ruto alipokea pesa hizo. Harun aligonga vichwa vya habari wiki chache zilizopita baada ya Ruto kuzuiwa safari kwenda nchini Uganda kwa kutokuwa na kibali, kisha baadaye Mturuki huyo alitimuliwa nchini kwa madai ya kuhusika katika visa vya kigaidi. Kamati ya bunge kuhusu fedha inamtaka Mwangi kujibu maswali saba kuhusu namna Harun alipata pesa hizo. Mwangi anatakiwa kuweka bayana iwapo benki ilifuata sheria na masharti kabla ya kutoa hizo pesa. Fauka na hayo, kamati hiyo inaongozwa na Gladys Wanga pia inataka kujua iwapo benki hiyo ilimfanyia uchunguzi wa kina Mturuki huyo kisheria. Mwangi pia anatakiwa kufafanua iwapo benki yake ilifuata sheria sehemu ya 43 kuhusu uhalifu na utapeli wa pesa ambayo huzitaka benki kutafuta taarifa kamili kuhusu mteja wao kabla ya kufanya biashara naye. Mkutano huo utafanyika Jumatano Agosti 25 katika majengo ya Bunge. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.